Sasa hivi habari ya mjini na mwanadada ambaye kwa sasa hivi ana make headline sana katika mitandao ya kijamii, tunamzungumzia mwanadada Anita Fabiola. Watu wengi sana wanajiuliza huyu Anita Fabiola nani na imekuwaje mpaka anajishindanisha na mwanamama Zari the Boss Lady, au anakuwa na udhubutu wa kumjibu mwanadada ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana kwa upande wa nchi ile ya Uganda, ambayo kwa siku ya jana walikuwa wanafanya Miss Uganda, nikizungumzia event ambayo mwanadada Zari the Boss Lady alikuwa anaifanya kwa jana kama judge wa event hiyo. Na mwanadada Anita Fabiola, kwa wasiomfahamu na kusogezea story ili uweze kumfahamu Anita Fabiola ni nani, ni mtu ambaye anafanya kitu gani ya Anita Fabiola ni mwanadada ambaye amezaliwa nchini Uganda na jina lake halisi kabisa anaitwa Anita Kairimpa, ambaye umaarufu sasa ndo umemfanya akajulikana kama Anita Fabiola. Ni mwigizaji wa Uganda, alafu pia ni ambassadors katika masuala ya utalii, yani kwa huko nchini Uganda. Alafu pia ni mtu ambaye ana host event mbalimbali, nikimzungumzia MC kama tunavyojua Master of Ceremony, na pia ni mfanyabiashara mkubwa sana. Na dada Anita Fabiola alikuwa ni Master of Ceremony katika ile clash ya Miss Uganda na akaweza kuamsha hicho ambacho aliweza kukiamsha. Tunafahamu ya kwamba ile party ya Miss Uganda iliweza kufanyika katika Sheraton Hotel Kampala, ndio ilikuwa sehemu ambayo watu kwa usiku wa jana waliweza kufanya hiyo event na watu kujumuika pale na kila kitu kikaendelea, na tukio halisi ambalo kwa sasa hivi linamfanya mwanadada huyu amake headline sana katika mitandao ya kijamii na mwanadada Zari the Boss Lady, na ndiye yeye alikuwa pale na alikuwa ndiye host, nikimaanisha ndiye alikuwa master of that ceremony event ya jana. Katika ile event sasa, story yenyewe ambayo nimeweza kukusogezea ambayo inamuhusu mwanadada huyu Anita Fabiola kwa kile ambacho aliweza kukifanya mpaka watu sasa hivi bado wanaamini kabisa ya kwamba ameweza kumvunjia heshima mwanadada Zari the Boss Lady, ama kuweza kumwaibisha kwa namna moja ama nyingine mwanadada Zari the Boss Lady. Gani ambavyo Zari amezua drama katika Miss Uganda ya usiku wa jana 2019, ingawa watu wengi sana walikuwa wanaifuatilia pati hile. Kwanza kabisa nikianza ni kwamba tu ilianza baada ya Zari kuitwa na mmoja wa hosti. Unajua katika ile story pale, alafu mambo yanaendelea, unajua sasa imefika sasa ni wakati wa kutangaza mshindi, na ilivyo siku zote, unajua jaji hawezi tu akapanda pale jukwaani basi yeye mwenyewe bila kusubiri uongozi kutoka kwa hosti. Hapana, siku zote hosti ama tukimzungumzia MC ndiye anatakiwa kuhakikisha kwamba anapanda pale jukwaani na kusema kabisa sasa hivi namkaribisha jaji aje kumtangaza mshindi kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuitwa na mwanadada Anita Fabiola akaweza kupanda pale juu na kwenye stage, nikizungumzia hivyo, ili aweze kumtangaza mshindi wa shindano hilo hapo la Miss Uganda. Baada ya kupanda jukwaani, mwanadada Zari aliweza tu design fulani hivi kumtaka hosti wa shughuli hiyo hapo, tunamzungumzia mwanadada Anita Fabiola, ili aweze kumfungulia bahasha iliyokuwa na jina la mshindi huyo hapo, na mwanadada Zari akaweza kudai kabisa ya kwamba ni jukumu la mwanadada yule kufanya hivyo. Kwa hiyo mazungumzo yakaanza hivi kama ifuatavyo, na ndipo ambavyo drama ilitokea kulingana na ya mazungumzo ambayo yaliendelea kati ya Zari na Anita. Tunaweza tukazungumzia kwa namna moja ama nyingine, labda Anita Fabiola kwa kitendo hiki ambacho aliweza kukifanya alikuwa hajadhamiria, ni kwamba alikuwa haelewi utaratibu, ama tunaweza tukasema alikuwa anajua utaratibu kwa sababu ni MC, yani ni host wa event mbalimbali, hajaanza leo wala jana, ndio kazi yake, ni business woman, alafu pia ni ambassadors wa masuala ya utalii, alafu pia ni MC na pia ni mwigizaji, na huwa pia anafanya mambo ya mitindo kwa upande mwingine tena. Sasa Anita Fabiola akaanza kwa kumwambia mwanadada Zari the Boss Lady pale ambapo alimtaka aweze kumfungulia ile bahasha kwa kudai kwamba ni jukumu lake. Mwanadada Anita Fabiola akaweza kumwambia mwanadada Zari, "We have our top 3 right Here in this envelope. Akamwambia kwamba tuna watu wetu ambao ni top 3 ndani ya hii bahasha. Akamuuliza, mama, you going to do as the honors? Akamuuliza unaenda kufanya kama ambavyo inahitajika? Na Zari akaweza kusema ya kwamba girl, you are supposed to do the admin work here. Akawa anampa sasa mwanadada Anita ile bahasha na kumwambia kwamba yeye ndiye anatakiwa afanye vile, kuifungua ile bahasha na kutoa kile ambacho kipo kule ndani nje, ili mwanadada yule aweze sasa kutoa yale maandishi ama kueleza sasa na kutangaza, ili mwanadada Zari aweze kutangaza wale washindi ambao wapo ama majina yao yapo ndani ya bahasha ile. Anita Fabiola akaweza kumwambia no enough, akakataa akamwambia enough, yani kama staili fulani hivi anamsumbua, yani kama anambabaisha babaisha na kati ni kazi yake. Kwa hiyo ndo maana watu wengi wanazidi kuzungumza na kusema kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuzua drama na kuaibishwa na mwanadada Anita Fabiola, lakini kwa namna moja ama nyingine yawezekana Anita Fabiola alikuwa atambui nini ambacho anatakiwa kukifanya, ama pia upande mwingine Zari the Boss Lady alikuwa atakiwa pia, alikuwa afahamu pia ni nini ambacho anatakiwa kukifanya. Baada ya mazungumzo hayo hapo, mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuupamba ukumbi kwa tabasamu baada ya kufanya drama hiyo hapo, kisha akataja jina la mshindi. Alivyoweza kutaja jina la mshindi la mwanadada huyo ambaye alikuwa mshindi wa jana wa Miss Uganda, akaweza kusema kwamba alikuwa jaji na alifunguka kuwa alifanya hivyo, yani baadaye baada ya kumaliza shughuli ile ama event ile, akaweza kuhojiwa na baadhi ya vyombo vya habari kwa tukio lile ambalo mwanadada Anita Fabiola aliweza kulionyesha pale stejini. Yeye mwanadada Zari akafunguka kwa sababu yeye alikuwa ni judge, akasema kabisa kwamba alifanya hivyo kwa makusudi kutaka kuona host yule au master yule of ceremony mwanadada Fabiola angejibuje. Kwa hiyo kwa upande huo hapo ndo ikazua gumzo na watu kabisa wakaamini ya kwamba mwanadada Zari kaaibishwa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunaweza pia tukasema Zari alikuwa na maana ya kufanya vile. Na story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii ndio hiyo hapo kuhusiana na hilo tukio la mwanadada Zari the Boss Lady kuweza kuaibishwa ama mtoto mdogo. Tunamzungumzia mwanadada Anita Fabiola ambaye anadaiwa kuwa na miaka 23 tu, na Zari the Boss Lady ambaye mwezi wa 9 mwaka huu hapa kwenye tarehe za mwisho mwisho wa mwezi wa 9 atafikisha miaka 39, akaweza kujibiwa na mtoto mdogo tu ambaye ana miaka 23, hivyo ambavyo aliweza kumjibu katika ile stage. Na kwa sasa hivi watu wengi wanazungumza mengi sana ya kwamba mwanadada Zari the Boss Lady asingetakiwa kubishana na yule kwa sababu ni kama mtoto wake, kwa sababu ana umri mdogo na mwanadada Zari the Boss Lady yeye ana umri mkubwa, na kutokana sasa na kazi yao ni lazima tu wawe kwenye jukwaa moja. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwa upande mmoja ama mwingine, labda kwa sababu Anita Fabiola naye ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kibiashara pamoja na anavyofanya mwanadada Zari the Boss. Inadaiwa ya kwamba mwanadada Anita Fabiola huwa azipandi sana na mwanadada Zari the Boss Lady, nikimaanisha kwamba kuna wivu labda unaoendelea ama ni kwa sababu ya maendeleo ambayo mwanadada Anita Fabiola anayo na mwanadada Zari the Boss Lady, ya kwamba mafahali wawili siku zote huwa hawakai zizi moja, kwa maana ukijaribu hata kuwaweka katika zizi moja lazima tu watagombana, ndivyo ilivyo. Sasa mwanadada huyu Anita Karimpa tunamzungumzia event wa host hile hapo, na ni mwanadada ambaye aliweza kuzaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 6 ya mwaka 1994. Ukiweza kupiga kuanzia mwaka huo hapo mpaka sasa hivi utafahamu kabisa mwanadada huyo ana umri wa miaka mingapi, na mwanadada Zari the Boss Lady akiwa kabisa ana umri wa miaka 39 kwa sasa hivi, anadaiwa kuwa na umri wa miaka 39, na akaweza tu kuweka hiyo drama ambayo jana aliweza kuiweka na kuianzisha, na ikiwa ni story ambayo kwa sasa hivi inazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii, kwa yeye hapo kushindanishwa na mtoto mdogo. Tunamzungumzia mwanadada Anita Fabiola kudaiwa kwamba kwa mwanadada Zari the Boss Lady yeye ni mdogo, na hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, watu wakipenda kufahamu Anita Fabiola ni nani. Nimekusogezea sasa story ya kwamba Anita Fabiola ni mwanadada ambaye amezaliwa kabisa, yani ni mzaliwa halali wa nchi Hiyo hapo ya Uganda, na ni mwanadada ambaye ni mfanyabiashara, pia ni mwigizaji, pia ni ambassadors wa mambo ya kitalii huko nchini Kenya, na pia ni MC. Tunamzungumzia Master of Ceremony, huwa ana host event mbalimbali huko nchini Uganda, akiwa anatambulika vizuri sana na watu wanamkubali kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu sasa hivi wanajiuliza ni kwa sababu gani imefanya mpaka mdada mdogo kuweza kushindana na mwanadada Zari the Boss Lady, wakiamini basi kuna mshindani wa mwanadada Zari the Boss Lady. Si kwamba tu kwa hivyo inavyofahamika ya kwamba Zari the Boss Lady huwa anashindana tu na kina Hamisa, kina Tanasha na watu wengine, lakini pia watu wakazidi kujipa majibu na kuamini kabisa kwamba mwanadada Zari the Boss Lady ana mtu mwingine wa pembeni ambaye anaweza wakavutana kwa kamba kwa namna moja ama nyingine, ya kwamba kila mmoja anatarajia awe the best kuliko mwingine. Hiyo ndo story ambayo nimekusogezea inayomuhusu mwanadada Anita Fabiola pamoja na Zari the Boss Lady, jinsi tu Zari alivyoweza kufanya drama katika ile event ya Miss Uganda jukwani, na mwanadada Anita Fabiola akahakikisha kabisa ya kwamba ampotezei wala amcheleweshi, akaamua kumpa live kabisa hapo hapo ili aweze kutambua tu ni jinsi gani ya kwamba kitu anachokifanya ni kimoja, alafu wote wako kama level moja tu. Ndivyo ambavyo mwanadada yule alikuwa tu yeye anaona kama yuko level moja na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa sasa hivi drop comment yako uzungumzie hili hapa, mwanadada Anita Fabiola amezingua, alafu pia umpe pongezi zote kwa mwanadada Zari the Boss Lady alivyoweza kudamshi. Alidamshi sana katika ile event, kila mmoja aliweza kumsifia kwa jinsi ambavyo alipendeza na kupendezesha pia ile stage kwa yale aliyoweza kuyafanya. Pia na mwanadada Anita Fabiola vile vile aliweza kuplay part yake na kufanya kile ambacho alikuwa anatakiwa, ingawa ilitokea tu mambo mawili matatu ambayo huwa yanatokea siku zote katika event mbalimbali. Na hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana katika nchi ya Uganda. Ukizunguka pia Tanzania, watu pia wanazidi kuifuatilia na mafans mbalimbali wa Zari the Boss Lady wakiendelea kufuatilia na kujua nini haswa kilisababisha mpaka mwanadada Zari the Boss Lady kuweza kujibiwa na mtoto mdogo sana, alafu pia kuanzisha hiyo drama ambayo alianzisha. Na baadaye mwanadada Zari the Boss Lady alifunguka na kudai kwamba aliamua kumwambia mwanadada yule ili kumpima, je, atarespond vizuri. Tunaweza tukasema alikuwa anapima respect ambayo mwanadada yule anayo. Hiyo ndio story nilokusogezea hapa. Utakuwa unatisha sana ukiendelea kutouch na Bongo, kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata mastori mazuri na ambayo yako updated kila siku. Mimi ni Ania Nana kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, usiondoke, endelea kutouch na Bongo. Bye bye.